Na Yanga bana, Yanga wamepata sare ya kwanza kabisa baada ya ile michezo miwili ambayo wamepata ushindi wa pointi 6. Sasa hivi nyinyi mna nafasi kubwa ya kuendelea kuliacha gepu kati yako nyinyi na watani wenu. Kwanza tuanze na mchezo wa leo. Umeionaje kwanza dabi ya Dar es Salaam?
Dabi mzuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Najua amepoteza, najua adui wako muombe njaa. Kitu cha kupoteza siku tunashangilia. Pointi mbili ni nyingi unajua kupoteza kwa mtani. Mimi naamini kesho tutafanya vizuri, tutajaribu kukaa pale kileleni.
Yanga amepata sare ya kwanza. Kipi ambacho umeona ni sababu ya Yanga kupoteza mechi ya leo? Kwa sababu kwa upande wa Yanga sare ni kama kupoteza. Wao walisema wanajazia ushindi 100%. Amedondosha pointi 2 leo dhidi ya Azam, mechi yake ya kwanza kabisa akiwa nyumbani. Unahisi sababu ya Yanga kupoteza hizo pointi 2 ni nini?
Mimi niwapa asilimia nyingi sana Azam kushinda kwa mechi ya leo, ni jinsi nilivyoona Yanga. Mimi nahisi Azam ndo amepoteza kuliko Yanga. Yanga ya kawaida tu. Mimi Yanga naona kawaida sana sana sana.
Kwa kile amechokifanya Faisal Ibn ndani, maangamizi yale bao 2, ametoka benchi, bado unasema kwamba Yanga ni ya kawaida au kuna kitu ambacho hujakiona ambacho wengine wanatakiwa wakione kupitia?
Yanga mimi naona kawaida tu kila siku. Faisal yupo, Faisal anafunga magoli kila siku ya kama hali hamna kipya mimi ambacho nikiona kwa Yanga.
Ubora wa golikipa wa Azam umechochea wao kupoteza penati ambayo kama ile penati wangeipata na hisi baada ya hizo dakika chache ambazo zingeendelea maybe wangepata bao la tatu. Unahisi ubora wa golikipa wa Azam ndio umepelekea leo Yanga kutoka na sare hii ambayo wameipata?
Wote kwa pamoja, unajua ndani waliingia wachezaji wote wa Azam walikuwa kitu hichi kimoja. Kwa kila mmoja alifanya kile alichopewa na maagizo na kocha yake.
Kwa mujibu wa watu ambao wanaongea maneno ni mengi, wanasema kwamba refa leo alikuwa hayuko sawa, amebeba baadhi ya timu au mmoja kati ya timu hizo mbili. Wewe kwa upande wako unahisi ni kweli?
Sahihi kabisa. Azam alinyima penati, Yanga akapewa penati ambayo mtu anajidondosha tu, lakini Azam alinyima penati ya wazi kabisa. Lakini Mungu pia alionyesha mkono wake. Penati ile golikipa kaja kaicheza.
Wewe kesho una mchezo na KMC. Tumetoka kupokea taarifa bana, kocha wenu ameamua kurudi nyumbani kidogo. Mchezo wenu wa kesho ulikuwa na muhimu sana kwa sababu kocha wenu amecheza michezo miwili na hajapoteza wala kuruhusu goli hata moja. Mchezo wenu wa kesho unahisi kwa kile ambacho kinaendelea na ulichokiona leo, kesho kweli mbungi litakuwepo?
Yaani ngoja kwanza nicheke, kwanza nicheke. Kwa mechi ya kesho na hivi Yanga alivyofanya hivi, yani shetu tunampiga 5 KMC. Yaani ajipange. Kile tunashinda 5. Kwanza Matola tunamwamini sana kuliko hata yule mzungu. Yaani Matola tuna imani naye kubwa kabisa. Kwanza kama hata mechi 5 wangemwacha kwanza Matola. Wajipange vizuri viongozi kwa kocha yule ambaye aje akae pale level kwenye level ya Simba.
Walikuwa wanasema kocha ni ndugu wa mzungu, mzungu ameondoka, mna uhitaji wa kuwepo kwa mzungu au mzungu arudi aende na mjomba wake?
Mzungu begi lake analo dada hapa. Muda wote mzungu anaondoka. Begi lake tena muda wote mzungu begi lake anaondoka. Kikubwa zaidi mimi nawapa moyo wachezaji wangu, kesho tutashinda tena nyingi tu. Kwa hiki kinachotokea hapa leo. Basi wachezaji wetu sasa hivi wana morali kubwa. Yaani ile mechi tunaitaka. Wanaitaka wachezaji, wanaitaka kocha Matola, tunaitaka mashabiki, tunaitaka wanachama, kila mtu anaitaka ile mechi ya kesho.
Basi mimi nikutakia usiku mwema.
Bwana, una lipi la kuambia Yanga labda kwa lolote ambalo umeona kwenye msimu huu ambao kwa jinsi walipanga?
Yanga kuambia janja janja siku hizi hakuna, tucheze mpira. Basha basha zile sasa hivi hazipo. Wacheze mpira. Sasa hivi kila timu sasa hivi wanaotaka ubingwa. Kila timu sasa hivi wamesajili. Kila timu sasa hivi inaonesha nini wanachokitaka. Sasa Yanga sasa janja janja hamna. Nadhani umeona hapo ndani. Ila sasa kitu kimoja tu ambacho nataka niseme kwa hao makocha marefa yetu. Hawajacheza fair kama mechi ya leo.
Basi shukrani sana.
Asante.